Kumekuwa na uzushi mwingi sana unatembea, na huo uzushi umefika wakati sasa unaleta taharuki kwa watu. Mimi nitatoa mfano, nimeona kuna mtu mmoja ametoa taarifa anasema mfano baba yao na Benson, mzee Benson mwenyewe ambaye anaitwa Haji Abbas Mohamed Hussein, wanasema kwamba amekufa kwa Corona, amezikwa na watu wachache na amezikwa haraka haraka. Kwanza yule mzee aliyefariki ni Muislamu. Waislamu wanaeleweka, mtu akifa kama hakuna changamoto nyingine yoyote anatakiwa azikwe siku hiyo hiyo. Lakini mbili, huyu mzee hakufa kwa Corona, kwa sababu mimi pia ni miongoni mwa watu ambao walishiriki kwenye hayo mazishi. Walichokifanya familia, walifata maelekezo ya serikali ya kuwataka kwamba mtu yoyote anapofariki lazima azikwe na idadi ya watu wasiozidi 10. Kwa hiyo familia ikatangazia ndugu zao na wenzao kwamba wanatakiwa washiriki watu wachache sana kwenye mazishi haya, na tungependa familia nyingine katika mkoa wa Arusha ziweze kuiga mfano huu kwamba mwenzetu ameshafariki na amefariki kwa maradhi mengine ambayo sio Corona, basi wale wanaokwenda kuzika hatujui nani anayekuja pale hali yake ikoje. Kwa mkoa wetu wa Arusha taarifa zinabaki kama zilivyotangazwa na waziri wa afya pamoja na viongozi wa juu wa serikali. Na wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii kwa kutaka kutafuta umaarufu wa kisiasa, kwa kuona kwamba pengine huu ni wakati wa uchaguzi, wanaweza wakatumia maradhi haya kuwachanganya Watanzania. Nataka nitumie fursa hii kuwataka waache mara moja, na niwaagize Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha wawatafute watu wote ambao watakuwa wanasambaza habari za uzushi na za uongo, wawakamate na hawataki wathibitishe, na wakishindwa kuthibitisha wawapeleke mahakamani kwa mujibu wa taratibu na